Tunaarifiwa tumempoteza Safin. Tutaendelea na taarifa nyingine. Mtu mmoja ameaga dunia huku wengine akiponea kifo baada ya kupigwa na radi wakati wa mvua kubwa ilipokuwa ikinya katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ndogo ya Bunyala. Mama huyo wa miaka 62 alikumbana na mauti hayo yaliyosababishwa na radi alipokuwa akitayarisha chajio nyumbani katika kijiji cha Nayera, Bunyala Kaskazini. Mtahiniwa wa shule ya upili aliponea janga hilo lililotokea wakati mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali na ngurumo za radi.
Mtoto jana alikuwa ametoka kwa nyumba wakati mvua ilikuwa inanyesha kitu saa 1:30 saa 2, na wakati alipokuwa katika varanda ya nyumba, hiyo radi ilipopiga ilimbeba tu na ikamtupa kule kwa nyasi. Alikuwa amebeba taa ya umeme na pia akawa na simu.
Nilikuwa nimeshika taa kwa mkono. Sasa nilipoona hiyo lightning, nilizima taa. Alafu nikaona light imenimulika kwa mwili, niko red yote. Sasa ndipo nikatupa hiyo taa huko, nikaruka. Sasa niliporuka hiyo kitu ikachapa. Sasa ndio nikajigonga kwa mgongo, mguu na hapa kwa kiuno. Sasa ndio hapo ndio nikazimia, na kutoka hapo sikujua kitu yenye iliendelea.
Huyo mwanamke aliyopata ajali ni mke wangu wa kwanza. Ndio nasikia tu pup. Sasa nasikia sauti yake anasema, "Oh, mamangu, mamangu," sauti mara mbili tu.